Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa afya njema. Tumekuwa na kipindi kirefu kizuri cha kujiandaa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Yanga. Tumeendelea kupokea maelekezo na mafunzo kutoka kwa walimu wetu. Tumaini letu kubwa sisi wachezaji ni kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Tumejiandaa vizuri kimwili, kiakili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi katika mchezo wa kesho. Ili uwe bora lazima ucheze na mtu aliye bora. Kwa hiyo sisi wachezaji katika eneo la kiungo, mwalimu au benchi la ufundi kwa ujumla umeona katika hayo. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri katika eneo hilo na matarajio yetu makubwa kwamba tutakwenda kuonyeshana kile ambacho kila mtu amejiandaa katika hilo. Kwetu sisi ni changamoto kwetu kuhakikisha kwamba tunaingia katika mchezo huo tukiwa na hali ya kujiamini na kupata matokeo. Tunaheshimu matokeo ambayo Yanga wameyapata katika mechi zao za ligi pamoja na za kimataifa. Kwetu sisi inatupa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunaingia vizuri katika mchezo wa kesho ili na sisi tupate matokeo. Hakuna timu isiyofungwa katika mpira wa miguu. Kwa hiyo sisi pamoja na uzuri wao na matokeo mazuri ambayo wameyapata katika michezo yao, na sisi tumelijua hilo, na sisi hilo ndio limekuwa kitu ambacho kinatupa nguvu zaidi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Shukuru mwalimu kwa kuendelea kutupa vitu vilivyo vizuri zaidi kuelekea katika mchezo wetu wa Yanga kesho. Hayo yanabaki kwetu kwamba ni vitu gani ambavyo mwalimu ametuelekeza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi. Kitu kizuri hakiwezi kuwa hakina kasoro. Kwa zile kasoro ambazo mwalimu ametuelekeza, hizo ndo tunazoingia nazo katika mchezo wa kesho ili sisi tuweze kupata matokeo mazuri. Yanga pamoja na ubora wao, lakini kuna mapungufu walionayo. Kwa hiyo hayo mapungufu mwalimu ameshayafanyia kazi kwetu sisi kuhakikisha kwamba tunaingia vizuri na tunatumia yale mapungufu ili sisi tuweze kupata matokeo ya ushindi katika mchezo wa kesho.
Na asante sana, shukrani sana. Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.